Imepita miaka 4 sasa tangu dunia itoke katika mshangao mkubwa ulioachwa na mchungaji James Sakala, mwamba na nondo kutokea huko nchini Zambia. Yaani tukio hili kila mtu alistaajabu, hata wale ndugu zetu wa imani ya pili nao walipigwa na butwaa. Ni nini kimeingia katika imani ya Kikristo? Dunia ya sasa imejawa vituko vingi sana, hasa katika masuala ya kiimani. Watu wanaibuka na kubuni mambo yao, na mambo hayo yamewapa umaarufu, lakini katika namna ambayo inapingwa sana na watu wanaoiamini imani hiyo ya Kikristo. Lakini hili alilolifanya Bwana James Sakala likatia shaka dunia nzima. Watu walistaajabu sana stori hii. Hii ni Mawio Television. Karibu sana wakati huu ukiwa umegusa alama ya subscribe. Na usisahau kugusa alama ya kengele, kwani mbele kuna mambo mazuri zaidi. Hii miaka 4 iliyopita huko nchini Zambia imeiacha historia kubwa na alama ya ajabu iliyowahi kutokeza huko nchini. Watu wengi walistaajabishwa na baada ya kusikia haya, eti mchungaji James Sakala, mwamba aliyejitwalia umaarufu mkubwa kwa kufanya miujiza ya kila namna. Alikuwa ni kijana mdogo tu wapata miaka 25, 26 mpaka 27. Yaani hata miaka 30 hakuifikia jamaa huyu. Baada ya kuifanya miujiza mingi mpaka hapo akahisi ameweza kufanya kila kitu duniani. Ni kipi alichobakiza? Akajifananisha na Yesu Kristo katika imani ya Kikristo. Hapo akaamini katika tukio alilobakiza ni moja tu, ni kufufuka. Lakini je, atawaita Wayahudi wamsulubishe ili naye afe atundikwe msalabani na siku ya tatu afufuke? Haikuwezekanika jambo hilo. Hapa akajitokeza katika kanisa lake, akatangaza kuwa anahitaji afungwe kamba na lichimbwe kaburi la futi 6 na baada ya hapo azikwe. Lakini akawaahidi waumini wake kuwa wasiwe na shaka katika jambo hilo, kwani siku ya tatu atafufuka. Tena aliwaambia washindilie kweli kweli udongo mara baada ya kumzika. Basi siku ikafika bwana, hayawi hayawi yakatimia. Watu wakapashana habari na kila mmoja alimsimulia mwenzake. Yaani siku hiyo kanisa likajaa kweli kweli bwana. Kila mtu akiwa na hamu na hamasa ya kushuhudia mtu buried alive, yaani akizikwa akiwa hai. Mwamba alijitoa yeye mwenyewe, anaitwa James Sakala. Waumini wake wala hawakuwa na shaka kana kwamba huyu mwamba asingefufuka. Wengi walimwamini sana kwa sababu katika miujiza aliyokuwa akiifanya, alikuwa akifanya miujiza ya ajabu kweli kweli. Basi tukio la kufufuka kwake lilikuwa si kitu ambacho kingeshangaza sana, bali wale walioyasikia watu baki wakafunga safari na kuelekea siku hiyo kanisani ili kwenda kushuhudia jambo hilo. Muda wa ibada ulipokuwa unaisha, walirudi vijana waliokuwa wametoka kuchimba kaburi hilo refu kweli kweli. Wakafika kanisani, mwamba akaomba afungwe kamba nyingi za kutosha. Akazungushwa na hizo kamba na baada ya hapo wakamsogeza katika eneo hilo la kaburi. Watu wakiwa hawaamini na smartphone zao, wakaanza kuchukua matukio hayo ya picha mjongeo, yaani kwa kifupi na maanisha video. Watu wakaanza kuchukua bwana. Mwamba akiwa amefungwa kisawasawa hata asisubutu kufurukuta, sababu alisema asipofanyiwa hivyo huenda watu wakahisi labda alifukua na kufufuka. Mwamba akiwa amefungwa akashushwa kaburini. Waumini wake moja kwa moja wakaanza kushusha udongo kaburini hapo. Mwamba akafukiwa mpaka juu. Mwisho wa siku watu wakaanza kuzisogeza siku sasa. Alisema siku ya tatu atafufuka, na hili tukio litampa umaarufu dunia nzima na watu wataamini kwamba James Sakala ni kiboko kweli kweli, japokuwa sio kiboko ya wachawi. Ikapita siku ya kwanza kaburini pake, waumini wakatembelea, wakatia vile walivyoweza kuvitia kama walivyodai kwamba kuna baadhi ya mambo yaliwahi kufanyika enzi hizo za kale. Siku ya pili wakafika tena kaburini kwake na ibada zikaendelea kama kawaida, wakimsubiri huyu masia wao eti afufuke siku ya tatu. Na hata ilipotimia siku ya tatu ikawa kimya. Watu asubuhi na mapema wakatimba kaburini ili kushuhudia tukio la mwamba huyu kufufuka.
James Sakala alikuwa na vituko kweli bwana huyu. Mchana ikawa inapita kinamna hiyo, watu wakajua kwamba huyu nabii huenda atafufuka mishale ya jioni. Wakati jua linazama, yeye atachomoza na kukusanya umati mkubwa wa watu. Jioni bwana ikaingia, bado mishale ikawa inaendelea kusogea na usiku ikakamata nchi. E bwana, tukio hili likawa ni gumu kweli kweli. Watu wakaamini kwamba huwa siku inaisha mishale ya saa 6 usiku. Kwa hiyo huyu jamaa aliahidi siku ya tatu tusiwe na haraka, huenda atafufuka hata mida ya saa 5 ya usiku. Basi waumini wake wakiwa wamelizunguka kaburi lake, ikapita mida ya saa 6 usiku, mwamba hakufufuka. Na sasa ni siku ya 4, jamaa wetu hatujamuona akitokea Galilaya wala Bethlehem, bado yupo kaburini hapa hapa nchini Zambia. Ikabidi waumini kujitoa ufahamu, na kwa sababu mwamba aliahidi siku ya tatu atafufuka, basi siku ya 4 wakiwa wamejikusanya, ikabidi kwenda kuchimba kaburi hilo ili kwenda kuhakiki huenda mwamba hayuko kaburini. Yuko wapi? Alikuwepo hapa kaburini, hayupo. Lakini basi ikaanzwa kuchimbwa bana kaburi. Wakachimba kweli kweli, na mwisho wa siku wakamkuta mwamba akiwa yuko hoi taabani, na katika pua zake zilionekana damu zikiwa zimemchuruzika. Jambo hilo madaktari wakathibitisha kwamba jamaa alipigapiga, alijitapatapa pale kaburini ile siku ya kuzikwa na akayapoteza maisha yake. Kutokea hapo mwamba James Sakala akaiandika historia mbaya kweli kweli. Watu wakaanza kuogopa manabii, kuogopa watumishi waliokuwa wakifanya miujiza kwa kipindi hicho, na wengi wakamchukulia James Sakala kama mshamba na limbukeni tu. Imani ya Kikristo ikaanza kushuka katika nchi hiyo, watu wakaanza kuichukulia poa, yani manabii wakakosa soko. Hilo ndio tukio ambalo aliweza kulifanya mwamba anayefahamika kama James Sakala huko nchini Zambia. Sasa nikukaribisha katika ukurasa wa comment, wewe mtazamaji wa Mawio Television. Bila shaka kuna namna ambayo utakuwa umejifunza jambo, lakini pia unaweza ukacomment. Unadhani bwana James Sakala alikosea wapi mpaka kushindwa kufufuka siku ya tatu mpaka leo hii? Ni marehemu kijana mdogo tu, alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka 26, 27 mpaka 28. Leo hii hatunaye tena James Sakala kutokea huko nchini Zambia. Wapi alifeli mwamba? Lakini pia kama una jambo la kushauri, unadhani ungemshauri nini mtu ambaye anakusikiliza wakati huu na anatamani kujengwa na wewe kwa neno moja ama jingine? Hii ni Mawio Television, na siku ya leo tulikurudisha miaka 4 iliyopita huko nchini Zambia na tuliweza kumtazama James Sakala. Mimi ni msimulizi wako naitwa Paul Mwakyusa na hii ni Mawio Television. Hakikisha tu kwamba umegusa alama ya subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.